Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Awali tunamshukuru Allah Azza wa Jal bihaulihi wa mannihi wa karamihi, ametukutanisha tena baada ya kupita takriban majuma matatu ambayo tulikuwa tumesimamisha darsa kwa sababu zilizokuwa mbele yetu. Kwa hiyo leo ikiwa tunaanza tena safari kwa mara nyingine, tukiwa tunaendelea na kitabu Al-Irshadu ila Sahih al-I'tiqad cha mtunzi wake Sheikh Al-Fauzani hafidhahu Allah Ta'ala. Tulikuwa tunazungumzia mambo ambayo Sheikh ameyapa anwani inayosema mambo ya kishirikina au yanayopelekea kwenye ushirikina. Kwa hiyo leo tunamalizia jambo la tisia ambalo ni nisbatu ni'ami ila ghairi Allah, kuziegemeza neema kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Taban kama alivyosema Allah azza wa jal, wama bikum min ni'matin famin Allah, neema yoyote mlionayo basi neema hiyo kiuhalisia inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa ni neematul Islam min Allah, ikiwa ni neema ya afya min Allah, ikiwa ni neema ya mali min Allah, ikiwa ni neema ya elimu vile vile inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo baadhi ya makosa ambayo baadhi yetu huwa tunayafanya makosa hayo ni kuziegemeza neema kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na imekuwa ni jambo la kawaida kuwasikia baadhi ya watu wanasema kwamba mafanikio yote haya nilionayo, maisha mazuri, pesa za kutosha, ni kwa sababu ya elimu yangu, kwa sababu ya ujuzi wangu, nimesoma sana, nina degree hii na degree hii, la sivyo nisingekuwa hivi. Ile hali haya yote ni neema za Allah, lakini mtu anajisahau, anaona kwa elimu yake au kwa akili yake, kwa uhodari wake ndiyo amepata aliyoyapata. Hii ni sehemu katika kuegemeza neema kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na haya bila shaka ni makosa. Qala hafidhahu Allah, Shekhe anaanza kwa kusema sabaqa al-kalamu an hukmi nisbati al-matari ila al-anwa'i wal-istisqa'i biha. Anasema tayari tumeshazungumzia kuhusiana na hukumu ya kuiegemeza mvua kwenye nyota na kuomba mvua vile vile kutoka kwenye hizo nyota. Walkalamu alana fi hukmi nisbati an-ni'ami umuman ila ghairi Allah. Na hivi sasa tunazungumzia kuhusiana na kuziegemeza neema kwa ujumla kwa asiyekuwa Allah azza wa jalla. Taban mvua ni neema, lakini mlango uliopita tulizungumzia tu neema hii moja ya mvua, lakini mlango huu unazungumzia neema kwa ujumla wake. Qala hafidhahu Allah, inna al-i'tirafa bi fadli Allah wa in'amihi wal qiyam bi shukrihi min samimi al-aqida. Hakika kuzikiri fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala na neema za Allah subhanahu wa ta'ala na kumshukuru Allah kwa hilo ni katika kiini cha itikadi. Lianna man nasaba an-ni'mati ila ghairi muwalliha, kwa sababu yule ambaye atainasibisha neema kwa yule ambaye siye aliyeneemesha neema hiyo, wa huwa Allah subhanahu, na aliyeneemesha hiyo neema ni Allah, Lakini yeye akaiegemeza neema kwa asiyekuwa Allah azza wa jal, faqad kafaraha, ameikufuru hiyo neema. Wa ashraka billahi binisbatiha ila ghairihi, na hapo atakuwa ni mshirikina kwa kuiegemeza neema kwa asiyekuwa Allah azza wa jal. Kwa hiyo swala hili ni hatarishi katika itikadi yetu kwa kuwa linatuingiza kwenye ushirikina. Qala ta'ala, Allah mtukufu anasema, ya'rifuna ni'mata Allahi thumma yunkirunaha wa aktharuhumul kafirun. Nini maana ya aya? Anasema qala ba'dhu almufassirin, wamesema baadhi ya wafasiri wa Qur'an, maana ya aya ya'rifuna anna ni'ama min indillah, wanatambua kwamba neema zote zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna Allah huwa almun'imu alayhim bidhalik, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyewaneemesha waja wake kwa neema hizo. Walakinnahum yunkiruna dhalik, lakini hao waja wanalipinga hilo. Fayaz'umuna annahum warithuha an abaihim wa ba'dhum yaqul laula fulan lam yakun kadha wa kadha. Kwa hiyo anatambua kwamba neema zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hilo analipinga kwa madai ya kwamba neema hizi tumerithi kutoka kwa baba zetu. Na baadhi husema lau si fulani basi pasengetokea jambo hili na jambo lile, kwamba lau si baba yangu kuacha mali nyingi nisingekuwa tajiri, lau si baba yangu kunifundisha nisingekuwa na cheo hiki. Kwa hiyo hapa neema itakuwa unaiegemeza kwa nani? Kwa baba yako au kwa elimu uliyoipata ambayo ulisimamiwa na baba yako, na ile hali kiuhalisia neema inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa ba'dhum yaqul, na wengine husema hadha bi shafaati alihatina. Taban haya ni maneno ya washirikina moja kwa moja, kwamba haya tumeyapata ama hizi neema tumezipata kwa maombi ya miungu wetu. Wanakusudia masanamu, kwamba haya masanamu ndiyo ametuombea, ametufanyia shafaa, tukapata hizi neema tulizopata. Taban yaarifuna ni'mata Allahi thumma yunkirunaha wa aktharuhumul kafirun. Aya hii inathibitisha kwamba wanaonasibisha neema kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, hilo lilikuwa linafanywa na makafiri, lakini kufanya hivyo pia ni sifa za kikafiri, ni kama vile unajishabihisha na makafiri, na taban kwa kuwa ni ushirikina na wewe unajiingiza kwenye ukafiri. Kwa hiyo hii aya inabainisha uhatari na ubaya wa kuziegemeza neema kwa asiyekuwa Allah azza wa jalla. Qala hafidhahu Allah, wa hakadha kullun yansibu an-ni'ma ila man yu'azzimuhu min al-aba wal-aliha. Na hivi ndio utaona kila mmoja anainasibisha neema kwa yule anayemtukuza, anayemheshimu, iwe ni mzazi wake au Mungu wake, wala ashkhas, ama mtu mwingine yoyote. Mutanasina masdaraha sahih, wanaziegemeza neema kwa viumbe hivi ile hali wamesahau kwamba chimbuko la neema hii ni wapi, wanajisahaulisha. Walmun'imu biha ala alhaqiqa, na wanajisahaulisha kumtambua yule ambaye hasa ndiye aliwaneemesha neema hiyo, wa huwa Allah subhanahu, na si mwingine bali ni Allah azza wa jalla. Kama anna ba'dahum, kama ambavyo baadhi ya watu yansibu ni'mata sairi fil bahri, wanaweza kuziegemeza neema za kuweza kufunga safari vizuri ya baharini, wasalamati min khatarihi, na kusalimika na hatari zinazotokea katika usafiri wa bahari, ila rihi wa hadhqi almallah. Watu wengine hunasibisha hayo kwa upepo na uhodari wa nahodha, kwamba tumekwenda vizuri, upepo ulikuwa umekaa vizuri na nahodha pia alikuwa mtaalamu. Wanamsahau Allah azza wa jalla, kwa sababu pamoja na yote haya nyinyi mmesalimika katika safari yenu ya baharini kwa kuwa Allah amewapangia amani na salama. Hawa ni asbabu tu, labda upepo ulikuwa unavuma vizuri, anayevumisha ni Allah, ndio kauvumisha hivyo ili muende salama. Labda nahodha alikuwa hodari, nahodha ni asbabu.
Vyombo huzama na manahodha hodari. Meli ngapi zimezama Tanzania hii? Juzi juzi tu, sijui MV Nyerere au nani, hapa na pale kapiga mbizi. Sio kwamba nahodha alikuwa ni mgeni yule, na si mara ya kwanza kuendesha kile chombo, na inawezekana upepo ulikuwa vizuri tu, lakini pamoja na hivyo Allah akaonyesha nguvu zake, akapitisha kadari yake. Kwa hiyo maana yake ni kwamba pamoja na hizi asbabu, lakini mfanyaji ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kujisahau tukanasibisha usalama wa hivi vyombo vya bahari au vya nchi kavu au vya anga, kwamba kwa kuwa pilot alikuwa vizuri ndio maana tumekwenda vizuri. Pilot ni sababu, lakini usalama wenu ulikuwa kwenye mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ma yamsikuhunna illa Allah. Wale ndege wa kawaida wakiwa angani anayewazuia ni Allah, na hata hizi ndege za kisasa zikiwa angani anayezuia nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa zinapata ajali na zina mapilot hodari. Kwa hiyo hii ni kutubainishia na kufichua siri kwamba mwisho wa siku mfanyaji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi nyingine ni asbabu. Haina maana katika hizi asbabu tufanye uzembe kwamba Allah ndiye anayewalinda wasafiri baharini, kwa hiyo atafutwe kauzi yoyote vile akabidhiwe chombo. Hii itakuwa ni kujitia katika kuangamia, na haya ni makosa. Kweli nahodha atafutwe nahodha hodari mjuzi, ili awe sehemu ya asbabu, lakini tutambue kwamba usalama wetu uko kwenye mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kunasibisha usalama kama anavyosema Sheikh kwa wale wasafiri wa baharini kwamba leo kwa sababu upepo ulikuwa vizuri na nahodha pia alikuwa hodari, ndio maana tumetoboa, tukasahau kwamba aliyetufanya tutoboe ni Allah, huku itakuwa tunaingia katika ushirikina na kuzinasibisha neema kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na makafiri wa zama hizo walikuwa wanalitambua hili, ndio maana tumesoma mara kadhaa katika majalisi zilizopita kwamba walikuwa wanapokuwa baharini upepo ukakataa, ukienda ndivyo sivyo kwa mujibu wa mipangilio yao, upepo wanakwenda kusini, wao wanakwenda kaskazini, wimbi likawa limepaa, basi wanamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na kuwa vyombo vina nahodha, inawezekana kama ni mashua za matanga zina matanga, lakini hawamng'ang'anii nahodha kwamba jitahidi, pambana, wanamlilia Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wanajua usalama wao uko kwenye mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika zama zetu hizi, hata tukiwa katika hatari, tuko katika hali hatarishi, hatumkumbuki Allah. Mwenye kukumbuka sanamu lake atalikumbuka, mwenye kumkumbuka Yesu wake atamkumbuka, mwenye kumkumbuka Muhammad pia atamkumbuka, na huu ni ushirikina wengine. Mtume simama, zitasemwa hapo na maneno mfano wa hayo. Kwa hiyo Sheikh anasema baadhi ya wale ambao wanakosea kwa mfano kwenye mlango huu ni hawa ambao wananasibisha usalama wa safari zao za majini kwa usalama wa upepo au umahiri wa nahodha. Fayaqul, utakuta mmoja wao anasema kanat ar-rihu tayyibatan wal mallahu hadhiqan, kwamba alhamdulillah tumesafiri salama kwa sababu upepo ulikuwa unakwenda vizuri, maslahi yalikuwa vizuri, lakini vile vile nahodha naye alikuwa hodari. Haya ni makosa. Kwanza mshukuru Allah, alhamdulillah tumefika salama. Tumefika salama, Allah kajalia upepo ulikuwa vizuri na nahodha pia alikuwa vizuri. Wa mithluhu al-yawm ma yajri ala alsinati al-kathir, na anasema mfano wa hili ni yale ambayo zama hizi yanasemwa na wengi sana, min nisbati husuli an-ni'am wa indifa'i an-niqam ila majhudi al-hukumat au al-afrad au taqaddum al-ilm at-tajribi. Baadhi ya watu huzinasibisha neema ama hunasibisha kule kuondokewa na matatizo kwenye juhudi za kiserikali au mtu mmoja mmoja au kwenye maendeleo ya kielimu na teknolojia, kwamba jambo fulani halikutufika kwa sababu serikali imefanya 1 2 3, au kuna mtu fulani kafanya 1 2 3, au kwa sababu ya maendeleo ya kielimu Ndio maana tumepata kitu fulani au hatukusibiwa na janga fulani. Kwa hiyo hapa utaona kwamba ile neema kama ni neema moja kwa moja itanasibishwa na utendaji wa serikali au wa mtu mmoja mmoja au umahiri wa elimu. Ile hali hizi ni sababu. Sababu mara nyingine pamoja na kuwepo serikali mabaya yanatokea, pamoja na kuwepo na juhudi za mtu mmoja mmoja shari zinatusibu, pamoja na maendeleo ya kielimu bado tuna matatizo ambayo yanahusiana na fani hizo hizo za kielimu. Kwa hiyo utabaini kwamba hizi ni sababu za kibinadamu, lakini mfanyaji ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo siku zote unaposibiwa na neema, wa kwanza wa kumkumbuka ni Allah. Haya mengine yanakuwa ni sababu. Sasa neema ukiinasibisha kwenye sababu, huo ni ushirikina. Kwa hiyo wa kwanza ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha ndio unakuja kwenye nini? Kwenye sababu. Laula Allah thumma, laula Allah thumma, kama ambavyo ibara hizo zitakuja katika mtiririko wa anwani hii. Fayaqulu mathalan, Sheikh anasema utakuta baadhi ya hawa ambao wanazinasibisha neema kwenye serikali au maendeleo ya kielimu wanasema taqaddumu at-tibb taghlibu ala al-amrad au qada alaiha, kwamba kwa kuwa mambo ya kitaalamu ya kitabibu tumeendelea sana, inakuwa ni sababu ya kuyashinda maradhi, maradhi yameadimika. Walmajhudat alfulaniya taqdi ala alfaqri waljahl, na jitihada zinazofanywa na mtu fulani au jamii fulani ni sababu ya kuondokewa na ufakiri na ujinga. Wama ashbaha dhalika min alalfadh allati yajibu ala almuslim an yabta'ida anha wa yatahaffadha minha ghayat at-tahaffuz. Anasema na mifano ya maneno mengine ambayo inampasa Muislam ajiweke mbali nayo na ajikinge kilele cha kujikinga. Wa yusiba ni'am ila Allah wahda, na Muislamu anatakiwa neema ziegemeze kwa Allah peke yake, wayashkurahu alaiha, na amshukuru Allah juu ya neema hizo. Leo inawezekana ikawa ni sahali kwa binadamu kumshukuru binadamu mwenzake, lakini ikawa vigumu kwake kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ile hali mfanzaji na mtendaji mkubwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwa neema yoyote, hata kana patapita sababu hapo katikati, lakini almusabbibu huwa Allah, aliyefanya hicho kitu na hiyo neema idhihiri na itokee na ikusibu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Fahuwa ahlu shukr, yeye ndiye anastahiki zaidi kushukuriwa kabla ya mwingine yoyote. Kisha shekhe anatoa ule utata ambao unaweza ukajigubika katika hili. Anasema wama yajri ala yadi ba'd almakhluqina afradan au jama'atin min almajhudat, na yale ambayo yanafanywa na baadhi ya watu, iwe ni mtu mmoja mmoja au kikundi, juhudi mbalimbali zinazofanywa na baadhi ya watu, innama hiya asbab, hizi juhudi ni sababu tu, qad tuthmir wa qad la tuthmir. Hizi sababu zinaweza kuleta tija, zinaweza zisilete tija pia. Unafanya sababu, unafanya kile unachotakiwa ufanye, lakini atakayehakikisha hilo jambo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anasema hizi jitihada za watu, iwe ni mtu mmoja mmoja au vikundi kundi, ni sababu tu, inawezekana zikazaa matunda na inawezekana zisizae matunda pale Allah atakapotaka ndivyo itakavyokuwa. Kwamba umeweka mbegu katika ardhi, Allah akitaka ataotesha mmea, akitaka haoteshi. Kweli unatakiwa ufanye hii sababu, lakini mwisho wa siku msababishaji atakuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na huwezi ukatarajia kitu kama hujafanya sababu. Ni lazima sababu iwepo, lakini usiitegemee hiyo sababu. Sababu kuitegemea sababu ni ushirikina, na kutarajia kitu bila kufanya sababu ni upungufu katika tauhid. Haya ni maneno ya wanachuoni. Wanasema tawakkulu ala Allah duna al-akhdh bil asbab naqsun fi at-tauhid, wal akhdhu bil asbab duna at-tawakkul ala Allah shirkun fi at-tauhid. Kumtegemea Allah pasi na kufanya asbab Ni upungufu katika tauhidi, na kuzitegemea asbab pasi na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala ni ushirikina katika tauhid. Qala wa hum yushkaruna ala qadri ma badhaluhu, na hawa watu waliofanya jitihada kwa ajili ya mambo fulani watashukuriwa kwa kadri ya jitihada zao. Lakini cha kuzingatia, la yajuzu nisbatu husuli nataiji illa ila Allah subhanahu, haifai kuzinasibisha natija, matokeo ya zile sababu isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana angalia Muislam mara nyingi katika neema unawekewa neno alhamdulillah. Umemaliza kula, alhamdulillah. Hiki chakula umekitafuta mwenyewe, na inawezekana umepika mwenyewe, umekiunga mwenyewe kwa ladha ama kwa kiwango cha ladha unayohitajia mwenyewe, lakini ukimaliza kula ujipongezi kwamba safi sana, well done, unasema alhamdulillah. Maana yake nini? Hili ni funzo kwamba kila neema, hata kama kuna lako lilofanya ama kuna mwingine kafanya kitu, hiyo neema ikapatikana, lakini mfanyaji kiuhalisia ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kaa vizuri utafakar. Huyu aliyefanya sababu mpaka kitu kikapatikana, aliyempa taufiki ya kufanya hiyo sababu nani? Ni Allah. Aliyempa nguvu na uwezo wa kufanya hiyo sababu nani? Ni Allah. Kwa hiyo nenda utakapokwenda mwisho wa siku utaona hakuna wa kushukuriwa zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa kuwa mlango huu watu wamepanuka, ndio kuna mnasaba wa kuendelea kukumbushana, na kwa kuwa mlango una athari katika tauhidi, inatengeneza umuhimu wa Waislamu kuyatambua masala haya. Kwa hiyo kwa juhudi ambazo watu watafanya watashukuriwa, lakini neema natija zikitokea wa kushukuriwa na wa kuegemezewa neema hiyo si mwingine bali ni Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad dhakara Allah fi kitabihi al-karim an aqwamin ankaru ni'mata Allah alayhim. Allah subhanahu wa ta'ala ametusimulia ndani ya Quran habari za watu ambao walizipinga neema za Allah alizowaneemesha, wanasabu ma hasalu alayhi min almali wan ni'mati ila ghairi Allah, na wakaziegemeza neema walizopata pamoja na mali kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Imma ila kaunihim yastahiqunaha, ima wakaegemeza kwamba wao walikuwa na haki ya kupata hizo neema, kwamba nina neema fulani kwa sababu nina haki ya kupata hii neema kwa usomi wangu, kwa nafasi yangu, kwa nasaba yangu. Kwa hiyo ile neema akainasibisha kwenye kitu tofauti ya kwamba alitakiwa inasibishe neema hiyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, au ila khibratihim wa ma'rifatihim wa maharatihim, na wengine wakazinasibisha neema kwenye ile khibra, uzoefu walionao, maarifa walionayo na uhodari vile vile walionao. Na wengi wetu tumeingia katika kundi hili. Leo kila mwenye mali anaona kwa akili yake na uwerevu wake au kwa usomi wake ndio amepata hiyo mali. Na walau kanat al-arzaqu tajri ala al-hija halakna idhan min jahlihin al-bahaim. Leo ingelikuwa riziki zinakwenda katika staili hii kwamba ukiwa na elimu ndio unapata riziki, ukiwa mjinga hupati riziki, wanyama wote wengiangamia. Hawana akili za kutafutia riziki kama akili alionayo nani? Binadamu. Lakini Allah kwa hikma yake anagawa vile ambavyo anataka. Haya mengine ni kama asbabu. Na imefika wakati sasa inaonekana kama huna elimu huwezi ukawa na mali, wakati uhalisia ni tofauti kabisa. Mali na elimu ni vitu ambavyo havihusiani. Mali na elimu ni vitu tofauti. Haina maana watu wawe wajinga, watu wasome, lakini usifikiri kwa usomi wako ndio utatajirika. Hasha wakalla. Kam min alimin alimin a'yat madhahibuhu wa jahilin jahilin talqahu marzuqa. Wasomi tele mtaani wanatembea na vitu vyao, wanatafuta kuajiriwa, Na hata ukiajiriwa maana yake utakufa maskini, wewe ushakuwa mtumwa wa mtu mwingine. Hakuna mwajiriwa anayetajirika jamani, labda awe mwizi. Sawa sawa. Ukiajiriwa hela utakayopata ni ya kula, ya kulala, zaidi ya kuvaa, labda na kusomesha. Utaishia hapo tu. Sawa sawa, hata kama unapewa milioni 10. Kama utaendelea kuwa mwajiriwa, wewe ni mtumwa wa mtu mwingine. Ni majina tu yanabadilishwa. Zamani alikuwa anaitwa mtumwa, sasa hivi anaitwa mwajiriwa. Lakini kuna tofauti. Mtumwa hawezi fanya kitu bila idhini ya yule anayemmiliki, na mwajiriwa pia. Hata ukiwa na dharura imefika hapa, lazima uruhusiwe. Hamna ruhusa unabaki. Maana yake ni kwamba hata matumizi yako unapangiwa na ofisi. Jua usijue ndio hivyo. Sababu kama ofisi inasema tutakulipa 300,000, ndio umepangiwa matumizi hivyo. Huwezi tumia zaidi ya 300,000. Kubali kataa, matumizi yako yatakuwa hapo pamoja na usomi wako. Sasa inawezekana kinyume ikawa ndio sahihi. Katika watu wanaoishi maisha ya tabu ni wasomi. Na angalieni, sijui kama nitakuwa sahihi, watu wengi waliotajirika hawana historia ya elimu kubwa hivyo kwa Tanzania hii. Elimu zao za kawaida, hata kama wamesoma ni elimu za kawaida. Na kuna watu mashallah maprofesa, lakini watabaki kuwa wahadhiri tu, waajiriwa. Na inawezekana hadhi yake ikaishia hapo. Huyu mhadhiri wa chuo kikuu analipwa shilingi ngapi mfano? Mkikadiria mnafikiri mhadhiri analipwa shilingi ngapi? Labda ukimkadiria kiasi kikubwa. Na inawezekana aliyemwajiri hana elimu kama yake, lakini yeye ndio mwenye hiyo mali, kaekeza hapo kwenye elimu. Yeye na elimu yake anakwenda kukinga kiganja mwisho wa mwezi. Kwa hiyo elimu na riziki ni vitu viwili tofauti. Sihimizi ujinga, nahimiza itikadi sahihi kwamba kweli unatakiwa usome, sababu umma ambao una ujahili, umma huu hauna kheri. Umma ambao majahili na wajinga ni wengi zaidi kuliko wasomi, umma huu hauna kheri. Lakini elimu unaweza ukawa nayo na riziki yako ikatofautiana kabisa na yule ambaye hana elimu. Kwa hiyo ukiinasibisha neema kwa maarifa ulionayo, elimu ulionayo, ujuzi ulionao, hii inakuwa ni kuiegemeza neema sehemu ambayo si stahiki, na huku ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah ametuelezea ndani ya Quran baadhi ya watu ambao walikuwa na khulqa hizo. Qala ta'ala 'anil insani, Allah anatueleza kuhusiana na mwanadamu tabia yake jinsi ilivyo. Angalia mwanadamu alivyokuwa ajabu. Wala inna dhaqnahu rahmatan minna min ba'di dharra'a massathu la yaqulanna hadha li. Mwanadamu ikiwa tutamuonjesha rahma zetu, neema kidogo tutampa, baada ya kuwa alipitia misukosuko, aliumwa sana tukampa afya baadaye, alisota sana tukampa mali baadaye, anasemaje? Hadha li, kwamba haya nilionayo ni yangu, kwa maana nimeyapata kwa elimu nilionayo, au nimeyapata kwa kuwa Allah anajua na haki ya mimi kuwa hivi. Sema hapa ukiona unaona sura ya umaskini, mimi sifanani kabisa na umaskini. Na mwanzo alikuwa maskini huyu maskini, lakini sasa hivi kapata, kama wanavyosema maskini akipata mtamalizia wenyewe. Ndo hawa ambao wanajisahau. Na hii katika milango ya husda wanasema mtu anaweza akajihusudu mwenyewe kwa namna hii, kwamba kile alichonacho anaona ni kwa nguvu zangu, kwa elimu yangu, kwa uhodari wangu, kwa kuwa mimi nina haki zaidi, kwa rangi yangu, kwa familia yangu, kwa jamii yangu, ndio maana nimepata hiki nilichonacho. Kwa hiyo ukijitathmini kwa namna hiyo unajihusudu. Lakini husda hii wanaita an-nafs. Aina hii ya husda inaitwa an-nafsu, ambayo Qarun vile vile alijihusudu. Qala innama utituhu ala ilmin indi, kajitazama kwamba mimi ndio mimi bana, mimi nina haki ya kuishi hivi ninavyoishi. Na kuna watu wanaona wako hivyo kwamba ile neema alionayo katika maisha anaona haswa yani ndo jinsi alivyo, alitakiwa awe hivyo hivyo, kama maisha yake ni automatic yako hivyo, sio kwamba neema amepewa na Allah.
Ni kama vile Allah akubali akatae, mimi natakiwa niwe hivi, sababu hadhi yangu duniani ni kuwa hivi. Unajiroga mwenyewe. Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard. Sasa fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min duni Allah wama kana min almuntasirin. Kizazi kikabaki kwa wale ambao walikuwa wanatamani kuwa kama yeye. Kwa hiyo binadamu anapopewa neema, la yaqulanna hadha li, atasema hii neema nilionayo ni yangu hii, kwa maana ya elimu yangu nilionayo, au kwa kuwa Allah anatambua kwamba nina haki mimi ya kuwa hivi, ndio maana niko hivi. Kisha anasema wama adhunnu sa'ata qa'ima, makafiri sasa sema siamini kwamba kiyama kitasimama, siamini. Wala in ruji'tu ila rabbi inna li indahu lalhusna, lakini hata tukijalia kwamba hicho kiyama kipo, tutakapofuliwa basi mimi nitaendelea kuneemeka. Kiyama hamna, lakini tujalie kwamba kipo, nitaendelea na neema. Yani anaweka hakiba kwamba hii tabu hakuna, lakini ikitokea pia nitakuwa vizuri, kama alivyosema yule sahibul janna, wala irji'tu ila rabbi inna li indahu lalhusna falanunabbi'anna alladhina kafaru bima amilu wala nudhiqannahum min adhabin ghalidh. Wakifufuliwa yaum alqiyama watakhabarishwa ubaya wao waliokuwa wanaofanya na watakiona cha mtema kuni. Kwa hiyo tabia hii walikuwa nazo hao, lakini hii tabia ipo mpaka zama hizi. Mtu akipata kidogo majanga, matatizo yakimuondokea yale matatizo akapata neema, basi wengine anawatazama kwa jicho la timing, kwamba nilipokuwa na tabu nilikuwa nawatazama tu, maana nilikuwa najua haya yatafika. Sawa sawa, basi mimi nilikuwa nawatathmini tu, kumbe nyinyi sio watu kabisa. Ulikuwa unajua yatafika, ulijuaje wewe? Ndio ile kujiona kwamba wewe una haki ya kuwa hivyo ulivyo. Na hii ni kama vile unainasibisha neema kwako wewe mwenyewe, unasahau kwamba neema inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqauluhu, kwa hiyo kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hadha li, kwa mwanadamu husema haya maneno, ai maana yake hasalat hadha biilmi, kwamba haya yametokea kwa ujuzi nilionao. Sema msione watu wanakula mishahara mikubwa tu, elimu hizi. Na yeye kama unataka ufanye kazi kidogo ile ule hela kubwa, kasome. Kwa hiyo elimu yako ndo inayokuletea riziki. Umesahau kwamba riziki inatoka kwa Allah, umeinasibisha hiyo riziki kwa elimu. Wa ana mahququn bihi, na anasema huyu mwanadamu, na mimi nina haki na hichi nilicho nacho, la annahu tafaddulun min Allah wa ni'ma, na haamini kwamba hii ni fadhila kutoka kwa Allah na ni neema kutoka kwa Allah. Laisa bihauli al-abdi wala biquwwati, si kwa hila ya mja wala si kwa nguvu za mja, bali inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. وقال تعالى عن قارون الذي آتاه الله الكنوز العظيمة فبغى على قومه. Na Allah ametukhabarisha kuhusiana na Qarun ambaye alipewa hazina za haja, lakini akawa na jeuri juu ya watu wake. Waqad wa'adhahu an-nasihun, na ile hali alipata watu wa kumpa waadhi wa kumnasihi. Waamaruhu bil'itirafi bi ni'mati llahi walqiyami bishukriha, na wakamuamrisha wakamuelekeza atambue kwamba hizi ni neema za Allah subhanahu wa ta'ala, na amshukuru Allah kwa neema hizo alizomneemesha. Fakabara inda dhalik, akafanya jeuri alipopewa hizo nasaha. Waqal, na akasema innama utituhu ala ilmin indi. Wanasema kama hela zinalimwa na wewe kalime zako. Hamjakutana na watu wenye kauli kama hizi? Naomba tunafikiri tumezipata kirahisi hizi, kama za okotwa na nyinyi kaokoteni. Hamjazipata kirahisi, mmepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini haya maneno yanaashiria kwamba mtu anajiona vile alivyo ndo ana haki ya kuwa na hiyo neema. Kwa hiyo Qarun akafanya kibri, akasema innama utituhu ala ilmin indi, ai maana yake hasaltu ala hadhihi alkunuz Bisababi hadhqi wa ma'rifati liwujuhi almakasib, kwamba nimepata hizi hazina za mali nilizozipata kwa sababu ya uhodari wangu na maarifa yangu na jinsi ya kujua namna za kuchakarika na kuingiza fedha. Sikia kijana hodari sana yule, anajua kuitafuta fedha. Hiyo fedha sikaneemeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana mjanja wa sababu, lakini mwisho wa siku mwenye kuneemesha ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wana kazi za kijingajinga tu, tunaweza tukasema hivyo na wako vizuri, na kuna watu wana kazi za kijanja na wako vibaya. Ule smartness unawaua watu jamani. Kuna mtu akitoka asubuhi kaulamba vizuri, kateremshia ulimi wa mbwa hapa unaning'inia, ananukia nukia vimarashi, anakaa ofisi nzuri, lakini hela yake mwisho wa mwezi anashindwa na msukuma mkokoteni. Au sawa maisha tunayoishi haya. Mtu ana kigari cha mkopo mpaka mwisho wa siku anajitundika jamani. Mshahara wako wewe maskini 500,000 umekwenda kujitia mkopo wa kigari, kila mwezi wakati wa 300,000. Wabaki na laki ngapi? Nguo zako wewe hufui, unapeleka laundry. Kazi inakuumiza ndugu yangu. Bora uchafuke uwe na kipato kizuri. Ndio maana kuna mfano mmoja alikuwa anapendaga kusema, akili tu. Yeye ni mtu mshahara wake tujalie hata anapewa milioni 1 mathalan. Ana hiyo gari ya mkopo, anakatwa tuseme 200,000. Akitoka asubuhi anaenda kazini, gari hiyo ataweka mafuta, kaeka mafuta kila mafuta 5,000. Shaini rashiwa. Ofisini pale parking kuna jamaa wa kusafisha magari Atampa hata 2,000 manyo wale. Wasafisha kawaida. Mchana atakwenda hoteli anakula chakula labda lunch 6,000, 7,000 kawaida tu. Toa mwingine sadaka hiyo. Lakini huwa sio kwa nia sadaka ile kuonyesha tu kwamba niko vizuri. Sasa hawa wafanyakazi ambao wote wana gari za mikopo wamepaki gari pale na kila mmoja gari yake itaoshwa asubuhi kwa 2,000 2,000. Yule muosha gari mwisho wa siku anakusanya shilingi ngapi za kuosha tu gari? 40,000. Huyu atakula chakula cha buku na atashiba na atachapa kazi kuliko wewe. Sasa 40,000 mara 30 shilingi ngapi? Mwenye gari au muosha gari? Lakini muosha gari utakula wewe. Nani anaweza akala kiti njaa ikishtadi? Unaweza ukala kalamu wewe yenye hadhi ya 20,000 itabaki tu ofisini. Lakini ile show off. Sasa hizi neema tunarudi kwamba tunasibisha katika ile elimu na umahiri na uhodari tulionao, tunasahau kwamba ni fadhila hizi za kutoa. Fakanat aqibatu, kwa hiyo ikawa khatma ya Qarun min aswa'i alawaqib wa uqubati min ashadd aluqubat, khatma yake. Kwa hiyo akawa kwenye ardhi yeye na nyumba yake, na maana na hazina zake, na hakuna aliyeweza kumuokoa kwa kule kuzipinga neema za Allah subhanahu wa ta'ala na kuzinasibisha kwa asiyekuwa Allah azza wa jalla, wa annahu hasala alaiha bihaulihi wa quwwati, na kwamba amezipata hizi neema kwa hila zake na nguvu zake na uhodari wake. Wama ahra haulai alladhina ikhtaru fi zamani mazetu, wana haki zaidi hawa walioghurika bima tawassalu ilayhi min mukhtara'atin wa qudratin aqdarahum Allahu alaiha imtihanan lahum, kwa yale walioyafikia katika mambo yaliyovumbuliwa na mambo yanayoonyesha uwezo wa juu ambaye aliyowezesha ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lam yashkuru ni'mat Allah, lakini hawakushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa basadi katika ardhi pasi na haki, watatawalu ala ibadillah, na wakawa babe juu ya waja wa Allah, ma ahrahum biluquba. Sheikh anasema hawa wana haki zaidi kupata adhabu kama hii aliyopata Qarun, sababu tabia zao zinafanana kabisa na Qarun, na huenda zikawa zimezidi tabia ya Qarun. Falahum aadun biquwwatiha, walighurika kabla ya watu hawa wanaoghurika zama hizi katika ghurur, biquwwatiha, kwa nguvu walizokuwa nazo.
Watu wa Adi walibasi, nasema mtu alikuwa urefu wake anafika dhiraa 100, mfupi zaidi ni dhiraa 60. Ibn Abbas anasema mfupi zaidi dhiraa ngapi? Sisi hapa kuna dhiraa 7. Yeye ni mtu mrefu, sio kwamba anagota na kichwa, analishika hivi, basi huyo atakuwa kituko na picha. Sasa kama mtu dhiraa 60, mtoto anazaliwa yukoje jamani? Sasa hii dhiraa 60 ndio kaanzia Adam. Adam tunaambiwa ni situna dhiraa. Kama hizo kulikuwa na watu pia warefu zaidi hata ya dhiraa 60, lakini kila zama mpaka sasa hivi tumebaki dhiraa moja pia wapo. Dhiraa kwani ni usawa gani? Hiyo ndio dhiraa kubwa sana. Dhiraa hii hapa ndio dhiraa. Si kuna watu wa hivyo hamjaonaga? Na ni mtu mzima mbirikimo. Wapo watu wanapungua tu. Watakuja kutokea watu wa shibri sasa. Kwa hiyo haya majitu yalikuwa kweli majitu, yakaghurika na nguvu walizokuwa nao. Allah anasema fa amma aadun fastakbaru fil ardi bighairi alhaq wa qalu man ashaddu minna quwwa. Watu wa Ad ambao walitumiwa Hud, wa ila adin akhahum Huda, watu walikuwa na jeuri hawa. Wa Adi waliotumiwa Hud hawa walifanya jeuri katika hii ardhi pasi na haki, yani jeuri ya kupitiliza, sababu hakuna jeuri ya haki. Man ashaddu minna quwwa, wakasema nani wana nguvu kushinda sisi? Watu tuna mili mikubwa. Huwa ashaddu minhum quwwa. Hivi hatambui kwamba Allah aliyoumba ana nguvu zaidi kuliko wao? La shaka hawa kwa Allah ni madhaifu sana. Qul kunu hijaratan au hadida au khalqan mimma yakburu fi sudurikum, kuwe ni mawe, vyuma au kiumbe chochote, nyinyi kwa Allah ni madhaifu tu. Atawafisha, atawafufua, na hili kwake Allah si kubwa. Wakanu biayatina yajhadun, na hawa watu Adi walikuwa ni wapinzani wakubwa sana wa aya na wahi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema fa arsalna alaihim rihan sarsara fi ayamin nahisat, tukawaletea upepo mkali, rihum fiha adhabun alim, sarsara, mkali mkali, kwa maana wenye kuvuma na wenye baridi kali. Fi ayamin nahisat, ay fi ayyam, fi baadhi tafasir fi ayyam mutatabi'at, katika siku za kufuatana. Sakharaha alaihim 7 layalin wa 8 ayamin husuma, watu wa Adi hao. Fatara alqauma fiha sar'a kaannahum ma'jazu nakhlin khawiya fahal tara lahum min baqiya, hakujabaki kitu. Rihun fiha adhabun alim tudammiru kulla shay'in biamri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinuhum. Na wengine wakasema fi ayamin nahisat, katika siku za nuhusi, zile siku ambazo walikuwa wanaitakidi ndio siku za nuhusi, adhabu imekuja humo humo. Maana leo waliona kiwingu hivi wakasema hey, mvua inakuja, kumbe hamna kitu. Hii ni kama walivyofanya watu wa Musa katika ile miujiza aliyopewa Nabiiullah Musa. Farsalna alaihim at-tufana waljarada walqummala wadhafadi'a waddam walaqad atayna Musa 9 ayatin bayinat. Arsalna alaihim at-tufan, tufani inakuwa na maji ima ya kutoka ardhini au ya kutoka juu. Kwa hiyo walipoona wenyewe wakaona neema ya mvua hii, kumbe ni adhabu inakuja. Kwa hiyo watu wa Adi nao walipoona kiwingu wakae mvua inakuja hiyo, kumbe ilikuwa ni kiwingu kinakuja na upepo wa adhabu. Linudhiqahum adhab alkhizi fi alhayati dunya wala adhabu alakhirati yakhza wa hum la yunsarun. Tuliwaletea haya yote upepo mkali ili tuwaonjeshe adhabu ya kidhalili katika maisha ya dunia, na adhabu ya akhira ni ya kidhalili zaidi, na hawatopata wa kuwanusuru siku hiyo. Wa hakum qissa qassaha Rasulullah Alhasil, kabla tujaenda kwenye kisa, aya hizi zinatuhabarisha watu ambao Allah sababu ya wao kuwa wababe, kuonyesha kwamba hakuna watu kama wao. Allah akawabainishia na kuwathibitishia kwamba nyinyi hamna kitu, upepo tu nganyanga. Kwa hiyo hawa ambao leo wanajifakhiri kwa maendeleo waliyopata, kuona kwamba kwa hatua hizo walizofikia ni kwa usomi wao, kwa uhodari wao, wako kwenye hatari. Sababu kuna watu walikuwa na itikadi kama hizo, Allah akawafanya vitu vibaya. Kwa hiyo na hawa zama hizi nao wanatakiwa wawe na tahadhari. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an jamaa mimman kana qablana. Sheikh anasema, na hapa kuna kisa alichokisimulia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na kundi la watu walioishi kabla yetu. Ibtalahumullah fa an'ama alaihim, Allah aliwapa mtihani akawaneemesha hawa watu. Faminhum man jahada ni'mat Allah wa nasaba ma hasala alayhi min almali ila wirathatihi an abaihi, wengine wakazinasibisha neema kwa warithi kwamba tulirithi kutoka kwa baba zetu. Fasakhita Allahu alayhi, Allah akawakasirikia. Wa minhum man i'tarafa bi fadlillah wa shakara ni'mat Allah faradiyallahu anhu, na baadhi yao walitambua kwamba hizo neema za Allah wakazinasibisha kwa Allah, Allah akawaridhia. Kwa hiyo kisa hiki na hadithi hii inasimulia watu ambao walineemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wale ambao waliziegemeza neema hizo kwa Allah, Allah aliwaridhia kwa kuwa huu ni ukamilifu wa tauhidi yao. Na wale ambao walijisahau wakaziegemeza kwa asiyekuwa Allah, Allah akawakasirikia kwa sababu walimkosea Allah kwa kuziegemeza neema kwa asiyekuwa Allah azza wa jalla. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi imepokewa na Abu Hurairah. Taban hadithi hii tumeisikia sana, tunaweza kusema ni maarufu au ni mashuhuri kwa maana ya kuwa inajulikana sana. Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu alimsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna thalathatan min bani Israil, kulikuwa na watu watatu katika Bani Israil, abras, aqra, a'ma, mwenye maradhi haya ngozi anaitwa nini? Mbalanga eh? Mbalanga eh? Mbalanga, na mwingine aqra, huyu kipara hapa hana nywele, sijui kinaitwa kihara au kitu kama hivyo. Wa a'ma, na mwingine kipofu. Watu watatu, kila mmoja na matatizo yake. Mmoja na matatizo ya ngozi, mwingine matatizo ya nywele, mwingine matatizo ya kuona, haoni. Wote vilema hawa. Maki kihara pia ni kilema. Allah akataka kuwapa mtihani, fabatha ilaihim malaka, akawatumia malaika ambaye alikuja katika sura ya binadamu. Faata al-abrasa faqal, huyu malaika ni shaka ya mpokeaji wa hadithi, ima akasema ngamia, ima ng'ombe. Alichosema ni kitu kimoja, wa sahihi ni ngamia. Fa'utiya naqatan ashra, akapewa ngamia mjamzito alikaribia kujifungua. Wa idha al-isharu utilat, na huyu ngamia anakuwa dili sana. Ngamia ambaye amekaribia kujifungua, hata mwenye ngamia huwa anamchunga, sababu ngamia hata akiwa mdogo ana thamani. Sasa hivi ngamia kumpata hata mdogo. Kwa hiyo akapewa naqatun ashra, na ngamia anabeba mimba miezi mingapi? Miezi 9, na huyu ana 10 hajajifungua mwaka, mara nyingine mpaka miezi 13. Wataalamu wanasema hadi 14. Sasa ulijuaje? Si ndio utaalamu huo? Ushaona wake, ushajua. Ndio umetushinda sisi ambao hatujaona. Si umeona wewe, sisi hatujaona. Kwa hiyo wewe mtaalamu katika hili. Akapewa naqa ashra. Waqala barakallahu laka fiha, Allah kubariki. Yule malaika akamwambia huyu bwana dua, Allah kubariki katika hii. Qal, akamwacha akaendelea na safari. Faata al-aqra, akamwendea yule ambaye hana nywele, kipara, akamuuliza ayu shay'in ahabbu ilayk, unapenda nini wewe? Akasema sha'run hasan wa yadhhabu anni alladhi qad qadharani an-nasu bihi, mimi napenda niwe na nywele nzuri mashallah, na hiki ambacho imekuwa sababu ya watu kunichukia kiniondokee. Famasahahu fadhahaba anhu wa utiya sha'ran hasanan, akapangusa kichwa mashallah, akapata nywele nzuri. Akamuuliza ayu mali ahabu ilayk, unapenda aina gani ya mali? Huyu bwana akasema albaqar.
Au al-ibil, ng'ombe au ngamia, lakini ni ng'ombe. Hii ni shaka, kusahau kwa mpokeaji. Fa'utiya baqaratan hamila, akapewa ng'ombe ambaye ana mimba na amekaribia pia kujifungua. Qala barakallahu laka fiha, malaika akamwambia dua kwamba Allah akubariki katika hili. Faata la'ma, akaenda kwa kipofu. Faqala ayu shay'in ahabbu ilaik, akamuuliza unapenda kitu gani wewe? Qala an yarudda Allahu ilayya basari fa absara bihi an-nas, Allah napenda arudishie macho ili niweze kuona watu. Famasaha, wakampangusa, faradda Allahu ilayhi basara, Allah akamrudishia macho yake. Qala fa ayu almali ahabbu ilaik, mali gani, aina gani ya mali unapenda? Ukiangalia haya majibu unaweza ukapata picha kwamba hii movie inaishia vipi. Angalia huyu wa kwanza, huyu alipewa ngamia. Alipoulizwa unapenda nini, alisema rangi nzuri na ngozi nzuri. Wa pili alipoulizwa unapenda nini, akasema nywele nzuri. Watatu unapenda nini, akasema napenda Allah anirudishie macho yangu. Unaona maelezo yao yalivyokuwa tofauti. Hawa ametaja tu anavyotaka, lakini huyu wa mwisho akasema Allah anirudishie. Sasa ngoja tuangalie movie ina rangi nzuri na ngozi nzuri. Ngamia moja tu na safari yangu. Hapo ana wadi, jangwa zima limejaa ngamia. Sasa kaomba ngamia mmoja tu. Angalia watu jinsi walivyo. Faqala alhuququ kathira, majukumu na majukumu mengi. Na ndio anavyosema leo ahlul mali. Ukimfuata shekhe msikiti unavuja bati mbili. Ametoka sasa hivi mwenzako hapo, kukutana naye getini pale, alikuwa na shida yake nishamsaidia, na mwingine nilimwahidi nayo. Na watu wastahili mali zao zinawatesa maskini. Mtu na mali yake lakini anaweza kwenda kukojolea debe huko. Na wewe juzi ulikuwa hamna kitu jamani. Binadamu baada ya kuambiwa majukumu mengi akasema kani yaarifuka, mbona wewe kama nakujua. Malaika anamwambia huyu jamaa sasa, mbona kama nakujua, alam takun abras yakhdhiruka an-nas faqiran fa'ataka Allahu al-mal. Wewe si ulikuwa na matatizo ya ngozi wewe, watu hawakupendi, muonekano wako sio wa kuvutia, Allah akakupa mali. Huyu bwana warithi al-kabira na wewe wapi umefanisha tu hii mali mimi nimerithi kutoka kwa wazee huko. Kweli binadamu kashindikana, mpaka akakumbushwa shida zake, lakini ajifanya hamnazo. Faqala malaika. Na leo kuna baadhi ya madarueshi wanatumia hizi, wanawachimba watu mikwara wanapogoma kutoa sadaka. Tutakupiga dua wewe urudi kama ulivyokuwa zamani. Hamnaga hizo madarueshi. Wa ata al-aqra fi suratihi. Hii hadithi itamalizika, naona muda wa adhana. Ngoja tumalizie simulizi ya Mtume, sio vizuri. Hata ikibaki dakika 5 utadhini. Wa ata al-aqra fi suratihi, akamwendea sasa yule ambaye alikuwa na matatizo ya nywele. Faqala lahu mithla ma qala li hadha, akamwambia kama alivyomwambia huyu wa kwanza. Waradda alayhi mithla hadha, na huyu wa pili naye akajibu kama alivyojibu wa kwanza. Faqala in kunta kadhiban fasayyaraka Allahu ila ma kunt, kama unadanganya Allah akurudishe kama ulivyokuwa mwanzo. Kweli akarudi kama alivyokuwa mwanzo. Qala wa ata al-a'ma, akamwendea yule kipofu fi surati. Faqal rajulun miskin wa ibn sabil, maskini jamani, mimi msafiri. Qad inqata'at bi alhibalu fi safari, sina namna ya kusafiri, masurufu yameniishia. Fala balagha li alyawma illa billahi thumma bik, namtegemea Allah kisha msaada wako. As'aluka billadhi radda alayka basaruk shatan atabalaghu biha fi safari, na kuomba mbuzi mmoja tu nimalizie safari. Ukinipa huyo mbuzi nitajua ninaenda kumuuza au ninafanyaje, lakini atanisaidia kumalizia safari. Faqal, huyu bwana akasema, kuntu a'ma, nakumbuka mimi nilikuwa kipofu. Faradda Allahu ilayya basari, Allah akanirudishia macho, sasa naweza kuona. Fakhudh ma shi'ta, sio mmoja tu, chukua unayotaka, ili mradi ufike kule unakokwenda. Fa wallahi la ajhatuka al-yawm bi shay'in akhadtahu lillah, wewe umekuja kuomba kwa ajili ya Allah, siwezi kukatalia kitu ambacho utakichukua kwa ajili ya Allah.
Faqala amsik malak, malaika akamwambia baki na mali yako baba. Fa inna mabtulitum, nyinyi watatu, wewe pamoja na wenzako wawili mlipewa mtihani. Faqad radiya Allahu ank wa sakhita ala sahibaik, Allah amekuridhia wewe na amewakasirikia wale wenzako wawili. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii ina mafunzo, lakini miongoni mwa hayo ni tahadhari ya kuzinasibisha neema kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia, huyu alisema hii kutoka kwa wazee wangu hii, wakati hii mali aliruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na wala hakuna shaka katika hilo, lakini kijisahaulisha, anajifanya siye, ikabadilika kama ambavyo anabadilika leo watu ambao wameneemeshwa. Yaani ukimwambia bana naomba 10,000 leo afaja kaa vizuri. Hivi inawezekana mtu akakosa 10,000 wakati yeye alikuwa anakosa mpaka jero, lakini leo anashangaa na kuona bonge la mpumbavu. Yaani wewe kuanzia asubuhi mpaka jua linazama huna hata 10,000. Wewe mwanamume kweli wewe? Sawa bana, adhini. Tumalizie hiki kipengele kilichosalia ili majlisi ijayo tuanze na shirku al-asghar. Qala wa hadha hadithun adhimun fihi mu'tabar, na hii hadithi adhim, kuna mambo ya kuzingatia. Fa innal awwalaini jahada ni'mat Allah wa lam yunsibaha ilayhi, hawa wawili wa awali wamepinga neema ya Allah na hawakuiegemeza neema hiyo kwa Allah. Wa manaa haqa Allah fi malihima, na wakanyima haki ya Allah katika mali yao. Fahalla alayhima sakhatullah, hatimaye wakaangukiwa na hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Wasulibat minhum an-ni'ma, na wakapokonywa ile neema. Wal akhar i'tarafa bi ni'mati Allah, na huyu mwingine ameikubali, ameikiri neema ya Allah, wanasabaha ilayhi, na akaiegemeza hii neema kwa Allah kwamba nilikuwa sina kitu Allah akanipa. Kuntu a'ma faradda Allahu ilayya basari, nilikuwa sioni mimi, Allah akanipa macho. Kwa hiyo akaiegemeza neema kwa Allah, wa adda haqqa Allahi fiha, na akatekeleza haki ya Allah kwenye hiyo neema. Walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum, fastahaqqa ar-ridha min Allah wafara Allahu mala liqiyamihi bishukri an-ni'ma. Huyo akastahiki kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala akaibariki mali yake kwa kule kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hiyo. Qala Ibn al-Qayyim, tunahitimisha na maneno ya Ibn al-Qayyim, anasema rahimahullah, aslu shukri huwa al-i'tirafu bi in'ami al-mun'im ala wajhi al-khudu'i lahu wadh-dhulli wal-mahabba. Asli ya shukrani ni kukiri neema ya yule aliyekuneemesha, tena kwa kunyenyekea pamoja na kumpenda. Kunyenyekea kwa yule aliyekuneemesha na kuwa dhalili kwa yule aliyekuneemesha na kumpenda aliyekuneemesha. Hii shukrani anayoshukuriwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo asli ya kumshukuru Allah kwanza ni kuikiri ile neema kwamba aliyekuneemesha ni Allah, pamoja na kunyenyekea kwa Allah na kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ndio ukamilifu wa shukrani kwa Allah. Yani hapa duniani inawezekana mtu akakupa kitu ukamshukuru na wala humpendi, na kushukuru asije akabadilisha gea. Lakini kwa Allah hapana. Yaani kwa Allah hakuna mazingaombwe, kila kitu kinatakiwa kiende halisi. Unamshukuru Allah kwa kukiri ile neema na kwa kumpenda na kwa kunyenyekea. Anaanza hatua moja baada nyingine. Yule ambaye hatoitambua neema bali atakuwa ni mjinga katika hiyo neema, hatakuwa na shukrani. Waman arafaha walam ya'rif almun'im biha lam yashkurha aidan, na yule ambaye ataitambua neema lakini asimtambua ile ni'mata walmun'am alayhi biha walmun'im alayhi biha faqad kafaraha. Na yule ambaye ataita shakiru laha, huyu ndiye ambaye sasa amemshukuru ilmi alqalb, kule kukiri na elimu ya moyoni. Wa amal yattabi'u kuja baada ya hiyo elimu ya kujua. Wa huwa almailu ila almun'im wa mahabbati wal khudu'i lah, na maana yake ni kuimili kwa yule aliyekuneemesha na kumpenda na kunyenyekea. Umejua neema hii inatoka kwa Allah na umetambua kwamba hii ni neema na unakiri neema hiyo, lakini ukaitumia katika yale ambayo Allah hayapendi, ukaitua hujashukuru.
Kwa hiyo shukrani, kama una neematul mal, utambue kwamba hiyo ni neema aliyekuneemesha ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiri hilo, unyenyekee kwa Allah kwa neema yako, kwa kuitumia katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda na ameyaelekeza na anayaridhia. Tofauti na hivyo itakuwa bado hujashukuru. Ndiyo maana tunaposema la in shakartum la azidannakum, tukifasiri aya hii la in shakartum la azidannakum, inakusudiwa maana hii. Alafu hela ulioruzukiwa unakwenda kuitafunia mirungi, shwaini mmoja hapo bado utakuwa hujashukuru. Sawa sawa, hapo utakuwa bado hujamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika watu wa kusikitikiwa ni wala mirungi maskini. Allah waongoze wao pamoja nasi. Najua kwanza mirungi ghali, katika vitu visivyokuwa na maana alafu ghali ni hizi nyasi. Wachilia mbali israfu, laana mimi nafikiri. Mpaka wengine wakasema washajarata almal'unata fil Qur'ani ni mirungi. Hadha tafsir ghair sahih, lakini zile jazba tu. Washajarata almal'una, na mti uliolaaniwa ndani ya Qur'an, mirungi. So mirungi. Shajarata almal'una ni shajarata az-zaqum ambayo ni taamu al-athim. Mirungi kiduda hivi tu unaweza ukaambia 30,000, na watu wanaila kweli kweli, yani ajabu. Pamoja na madhara yaliyopo kwenye mirungi, lakini watu hawaelewi. Wachilia mbali serikali kukataza, labda watu watakaripika kwamba serikali hairuhusu, kuna kifungo. Ukiachilia mbali kwenye serikali, hata kwenye dini. Haya, tuseme huna dini, hata kijamii, yani kiafya, mirungi haina kheri yoyote. Kuna kheri hata moja ya mrungi zaidi ya kupoteza usingizi? Kama kupotewa na usingizi itakuwa ni kheri?
Hasara yake kubwa
Hasara tu. Wengine watasema handasi. Handasi nini kama sio kichaa? Maana handasi kurukwa na akili.
kuliko na
Wala mirungi kuona dunia yote ya kwako, wakati huna hata kibanda maskini. Kujipiga maji ya uchungu tu. Allah hawastiri wala mirungi jamani. Katika watu wa kuhurumiwa ni wala mirungi. Wala mirungi jamani ni watu wa kuhurumiwa mno.
tena. Shekhe, na kuongezea hapo, hao wanaokula mirungi vijana barabarani miaka 30 makubwa.
Aha. Wallahu almusta'an wa alayhi at-tuklan. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.